Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila sirati mubarak ala sayyidina wa maulana Muhammad شجرة الأصل النورانية ولمة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الأصفائية صاحب القبضة الأصلية وبهجة السنية ورتبة العالية من درجة النبيون تحت لوائه فهم من إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من Mabwana wakubwa mliohudhuria hafla kama hii, tukianza na Samaha Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali na wote nakuombeni mnisame, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein na nyote mabwana mliokuwa hapa. Matatu. Sheikh Muhammad Nasr kule Kivukoni nilikataa kabisa spika hii, na hasa pale ulipotushurutiza kwamba tukisimama tusilie, nisingeliweza. Shika pande zote tatu, Ustadh Abdullah bin Daud, ami yangu Said Hussein Kulateni, babu yangu, na nashukuru yeye alikuwa akilifahamu hilo kwamba mmoja katika wazee wake katika mji huu ni mimi. Sitaki kujisifu, lakini nataka mnijue kwa nini nataka kusema maneno mawili matatu. Na shahidi yangu ni huyu Ahmed bin Salim, kwamba siku ile anasafiri kataka lazima au kapendelea sana niende nikamwombe Mungu kabla ya kusafiri. Alhamdulillah. Na katika kwamba alipokufa Abu Barakat Muhammad bin Ali bin Athman al-Amudi, nilisema kama bakhti yake makarim al-akhlaq. Abu Barakat alikuwa na makarim al-akhlaq, na yeye Sheikh Abdallah pia Mwenyezi Mungu amemtunukia makarim al-akhlaq. Napenda niyaseme hayo kwa sababu kama kuwazindua wenzangu wanafunzi, makarim al-akhlaq ni kitu kikubwa. Babu yangu Sheikh Hussein Badawi alinihusia mimi na kakangu mashuhuri, wanangu, ombeni mupate makarim al-akhlaq, kazi kubwa kwa lugha namna hiyo. Muombeni Mungu akupeni makarim al-akhlaq, yani tabia njema, na muombe Mungu. Akafika kusema Said Hussein Badawi, makarim al-akhlaq ni bora kuliko ilmu. Kuwa na makarim al-akhlaq, kisha makarim al-akhlaq yake, na ndio nitakuwa nimeshashukuru kabisa insha Allah taala. Kisa kimoja, Unguja, tulikwenda Unguja katika harusi, Abdallah akapewa kusoma Qur'an, kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, akaja yule MC maalasaf shadid akampokonya zile mic. Wazimu mimi nifanya wazimu, nitaka kwenda Sheikh Abdallah, kama ile ya Mtume, hawi nafsak, hawi nafsak. Dai nimwambie yule bwana Qur'an, lakini haimo katika barnamij. Lakini yeye na kama halikufanyika jambo, kaka baridi, moyo wake safi kabisa. Na la pili, Sijui Sheikh Muhammad Said ulikuwako katika, huwa tuna vikao sisi, huwa wote vijana wangu hao mufti ya Abdallah pia katika, huwa tuna baadhi ya siku tuna maulidi kama hivi, tuna hidasharia. Akaja katika hidasharia ya zile athri ikawa imempotea kidogo, akamwambia Abdallah, leo umetusomea mahadhi ya kizungu leo. Ni wanafunzi wengine asingelikuja tena katika hidasharia, lakini hidasharia iliyofuata Said Hassan anasema hidasharia iliyofuata akaja Abdallah akasoma, kisha akanijia, Sharifu, umerekebisha, sikusoma kizungu safari hii. Kama umerekebisha, hukusoma kizungu, kukosoa watu. La mwisho sijui Hassan na Hussein kama mlikuweko, wa Sheikh Ramadhani Abbas, wa Sheikh Ramadhani Abbas, nimewahusia hao vijana na huyu ngojee kana katika hijiria kwa Sheikh Ramadhani Abbas, nawaambia nendeni, vukeni, mwende kivukoni mkachukue vitu. Kwambia huyu mwenyewe Sharif Hussein Badawi, tusingojee maana akafa kisha ndo huyu mwenye gogo. Sharif Hussein Badawi mwenyewe amemkubali huyu, kachukueni vitu, fanyeni mfunge. Na walikuwa Ustadh Abul Hassan mwenye gogo, Ustadh Mardhiu, Hassan Ali na yeye Abdallah, kila Alhamis wakiwafundisha vijana. Sasa siku ile sasa itumieni fursa, watumieni hawa vijana msome hivi vitu, visiende hivi hivi. Mimi maskini bahati mbaya, la mwisho kabisa, maana hii speaker tamu kabisa. Sheikh Muhammad Naso hakutufanyia nini hao, hakutufanyia uadilifu. Milango ya Barzanji ndiyo tunyimeni sauti mbaya, burda pia mnatunyima. Yule bwana mmoja aliniambia, ninamalizia mazungumzo yangu, aliniambia mimi katika kitu nilichofurahi katika nani Azhar Sharif, Azhar wenye sauti mbovu tumepata kusoma leo, kwa sababu ni burda imezunguka we milango yake 10, na kisha burda yenyewe imegaiwa gaiwa, na sisi angalau burda inshallah, angalau wenye kusoma sauti mbovu pia na sisi tupate nafasi inshallah. La mwisho kabisa, mawahabi wakikasirika wafe haswa. Falyamdud. Anasema Habib Omar, na ndio maana siku ile nikawa na hamu sana bin Ahmad bin Abubakar bin Sumeti ikisoma Mudharia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka idhni kwa Mola wake kuhudhuria pahali pale.
Sallu ala nabi.
Msalieni Mtume, msalieni Mtume. Habib Omar
Allahu akbar.
ikisoma Mudharia, Mola anataka idhni pale. Kule Ngazija wakibeba jeneza wanajibeba kwa salatu Mudharia, si zote, si mkanisuta, lakini nyingi zina kwa salatu Mudharia. Na bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-habib al-ali dhil qadr al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sawa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad habib al-ali dhil qadr al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mwenye kuzisoma hizi tatu Lailatul Jumaa mara tatu tu, siku ya kufa pale wanapotangazwa atashuka fulani na fulani na fulani katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mmoja katika anompokea. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam, wal afwa minkum.
Unaangalia Al Kheri Online TV.